Unaenda kupambana kwenye kazi, alafu kwenye kazi unarudi nyumbani au uko nyumbani upo kazini kwako, unaambiwa umefanya kitu fulani kinakupeleka kwenye mazingira magumu ambayo hukuwahi kuyategemea.
Mm. Mm. Unaanza maisha mapya. Mm.
Ndio story ambayo tuko nayo hapa leo ya kijana ambaye amepitia mazito na kukaa jela miaka 6. Baada ya miaka 6 anakuja kugundulika kwamba ana hatia, amekwenda jela kimakosa baada ya kusingiziwa eti amembaka mke wa bosi wake anaitwa Yasin.
Mm. Mm.
Kaa tulia, kiwetu nguvu kwenye Katambuga uweze kusikia stori yake. Alishawahi kuisimulia huko nyuma, lakini baada ya kutoka jela nini kinaendelea kwenye maisha yake kaenda kusikia, lakini tutakumbushia kidogo nini kilitokea mpaka yeye kumpeleka jela, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa hawafahamu basi watafahamu chanzo cha tukio la kijana huyu kuhukumiwa miaka 30 jela, lakini ndani ya miaka 6 ambayo alikuwa anaanza kuitumikia ile miaka 30 baada ya kuhukumiwa jela, akaja kugundulika kwamba ana hatia na kuachiwa huru.
Mm. Mm. Kwenda jela.
Kaa hapa hapa.
Mm. Sawa, tumemsikiliza Baba G akiwa anasema ni stori ya kijana ambaye amepitia hayo, na tunaye hapa. Habari yako
Salama.
za utokako,
Shukuru Mungu.
uraiani, tunasemaje?
Kama tulivyo, Mungu anasaidia.
Mm. Mm.
Kikubwa ni pumzi.
Mm.
Hebu kwanza tukumbushe mkasa wako, ilikuwaje mpaka ukapewa kesi ya kumbaka aliyekuwa bosi wako na kuhukumiwa miaka 30 jela? Chanzo cha tukio hilo, lakini chanzo cha kukutana na huyo bosi mpaka kukatokea hicho ambacho kilikupeleka wewe jela kilikuwa ni nini?
Mi ni kwanza, kwa majina naitwa Yasin Mohamed Ayubu.
Mm.
Nimezaliwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Mm.
Nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 3 ya mwezi wa kwanza.
Mm.
Nilibahatika kusoma mpaka shule ya msingi, sikubahatika kwenda sekondari. Kipindi kile ilikuwa sekondari sio bure kama sasa.
Mm.
Sasa nilibakia na mzazi mmoja, baba yangu alifariki kipindi niko darasa la tatu.
Mm.
Sasa wakati tunalelewa na mama, mama alishindwa kunipeleka sekondari na nilifaulu.
Mm.
Nilipomaliza shule ya msingi, tunafanya kazi za pale nyumbani pale pale, kazi za kijijini ni kazi kubwa pale ni kilimo, kuandaa mashamba, kulima, kupata mazao vyakula. Sasa kuna jamaa ambaye tumezaliwa kijiji kimoja, yeye alikuja muda mrefu huko Dar es Salaam kwa maisha.
Mm.
Fika huku akapata mke huku, akapata na mtoto. Sasa alikuja kufungua duka la nguo. Kufungua duka la nguo, sasa akaja mkoani kwa ajili ya kutafuta kijana wa kazi. Alipoulizia ulizia pale kwamba nitampata kijana gani hapa ili akaweze kunisaidia kazi dukani kwangu, akaelekezwa aje kwetu.
Mm.
Akaelekezwa kuja kwetu. Na mimi nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuja kuishi Dar es Salaam kwa kipindi kile. Ilikuwa 2015.
Mm.
Mimi aliponielekeza mimi sikukataa, mimi nikakubali, manake hapo nyuma sija kuja Dar es Salaam. Tukaongea tukaelewana pale, akaongea na mama. Tukaelewana. Wakati tulipoelewana pale ilikuwa sijajua nakuja kufanya kazi nitalipwa mshahara kiasi gani. Nilichokubali mimi na kwenda Dar es Salaam kwa kufanya kazi, nikakubali sasa. Kufikia siku anarudi Dar es Salaam sasa, akaja akanipitia pale, tukaja wote mpaka ni maeneo ya Temeke Mbagala pale
Mm.
Mm.
Chamazi. Fika pale, yeye alikuwa na mke na mtoto mmoja, amepanga nyumba ambayo ina vyumba viwili, sebule na jiko.
Mm. Kidogo na sauti unaongeza.
Ah, sawa. Mimi pale sasa nilipokabidhiwa kile chumba changu, chumba kilikuwa hakina mkeka wala hakina godoro, yaani ni hakina kitanda hata godoro, kwa kina mkeka, mto na shuka nilokabidhiwa kwa wakati ule.
Mm. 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 Mm.
Nilikwenda dukani wiki ya kwanza, akawa ananielekeza kwamba hii suruali kwa shilingi fulani fulani, maana zilikuwa ni nguo za mtumba, sio za duka, alikuwa anakata balo za mtumba.
Mm.
Kanielekeza ndani ya wiki mpaka nilivyozoea. Nilivyozoea sasa nikawa nakwenda peke yangu. Akaniambia, Yasini, sisi tutakulipa 120,000 Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Okay.
Kwa wakati ule mimi 120,000 kwangu niliona nyingi sana, na kwa sababu sikuwahi kushika hata shilingi 30,000 ndani ya pamoja nilipo kijijini.
Mm. Mm.
Mimi nikakubali. Fanya kazi mwezi wa kwanza. Sasa yule bosi wangu wa kiume, yeye alikuwa anafanya kazi nyingine tofauti na ile biashara ya nguo. Yeye ni dereva wa malori ya mafuta ambaye anakwenda Burundi, anakwenda Rwanda kupeleka mzigo na kurudi huko.
Mm.
Sasa pale nyumbani pale nilikuwa nakaa mimi na yule shemeji yangu wa kike ambaye ni bosi wangu wa kike.
Ndio.
Nimefanya kazi mwezi wa kwanza, Walinilipa 120,000, mwezi wa pili wakanipa 120,000. Nikamwomba yule shemeji yangu, nikamwambia naomba hii pesa yangu niliyopata nikanunue godoro kwa sababu nimelala chini mwezi wa pili, mbavu zinaniuma.
Mm. Mm.
Akasema sawa, hilo wazo ulifikiria ni wazo zuri, lakini sasa sito sema ukanunua moja kwa moja mpaka nimwambie mume wangu.
Zuri. Mm.
Alipomtafuta katika simu akamwelekeza, akasema basi nusu akanunue, lakini sisi baadaye tutamrudishia hela, maana tulivyoelewana, ataishi kwetu, atakula kwetu.
Mm.
Nikaenda nikaenda kununua godoro used, kuna sehemu wanauza vitu used.
Mm.
Nikanunua godoro nikaweka pale ndani katika mkeka nika sasa kuja kufanya kazi mwezi wa tatu, akaniambia, akanishauri, akaniambia, Yasini, kutokana na umri wako, tunaomba ukiwa unafanya kazi hapa tuweze kukutunzia hizi pesa, nataka tukulipe.
Mm.
Kusema tukupatie pesa kila mwezi, mwisho wa siku utakapohitaji kurudi mkoani utarudi huna pesa.
Utakuwa hauna kitu, yes.
Alafu sisi tunaonekana kwamba
Hatukukusaidia.
tumekuleta mjini hatukuja kulipa, tumekudhulumu. Nikasema sawa, na ilikuwa ni wazo zuri kwa wakati ule. Kufanya kazi pale kufikia miezi 7.
Mm.
Wakati huo sasa huyu bosi wangu wa kiume ameenda Burundi. Yule bosi wangu wa kike
Mm.
sasa alikuwa na yaani kama anachepuka, yaani anaingiza mwanamume mwingine mule ndani tofauti na mume wake
Alikuwa yani hapo hapo nyumbani na wewe ukawa unashuhudia.
hapo hapo nyumbani. Nami nashuhudia. Siku nimerudi kazini, lakini kazini nilikuwa narudi majira ya saa 3, saa 2 hadi saa 3.
Mm. Mm.
Na kila nikifanya mauzo pale nilikuwa naenda kwa wakala wa kibenki, naweka hela, napeleka risiti kwamba hii ndio pesa nilouza kwa leo.
Mm.
Nafika pale nyumbani pale namkuta yuko mwanamume mwingine yuko sebuleni pale, amevaa t-shirt, amevaa na pesi. Sasa jinsi alivyokaa kaa pale, mimi ikawa inanitia mashaka kwamba huyu ni nani?
Mm.
Mimi nikaingia chumbani kwangu kwenda kulala. Siku ya pili yake sasa akaniita yule bosi wangu wa kike ambaye ni shemeji yangu, akaniambia, Yasini, ulichokiona hapa kibaki kuwa siri yako.
Mm. Kama mtoto wa kiume jikaze.
Endapo utasema nitakufanyia kitu kibaya, utakuja kusahau katika maisha yako. Sasa vile vitisho vile mimi nilikuwa yani sivipendi, nilikuwa nakaa baada ya siku 2 hivi, yani ananikumbushia kwamba kibaki siri yangu, utanifanyia kitu kibaya. Na mimi nikaa nimekaa kimya, ndio kufanya kazi. Kufikia miezi 9 kwenye kazi sasa bado ni vile vile. Sasa akiniona niko na mumewe, maki mumewe akirudi da waga anakuja dukani, tunapiga stori pale, anataka ajue masuala kule kijijini, maki yeye aliondoka kule mimi nikiwa niko mdogo sana.
Mm.
Ajue. Sasa akiniona niko na mumewe anahisi kwamba ninamsimulia ule udhaifu wake aliokuwa anaufanya kipindi mumewe hayupo.
Mm.
Sasa kila nikutana tena shemeji nikimsalimia ndio anaitikia, muda aitikia, ananiambia mbona kwa mnafiki kama mtoto wa kike vile. Sasa vile vitisho yale matusi mimi nikawa siyataki tena, nikamwambia mume wake kwamba mimi nataka niache kazi nirudi mkoani.
Mm. Mm.
Akaniambia, Yasini, mbona ghafla hivi uache kazi kwa sababu gani? Nataka unipe sababu ili nikuruhusu uache kazi au kutokuacha kazi, lakini wewe ukisema nataka uache tu kazi afu ni ghafla hivi itakuwa mimi siwezi kukuelewa.
Mm.
Nikamsimulia yote yaliyotokea pale nyumbani, jinsi mkeo anavyofanya pale, ananitukana, ananipa vitisho. Sasa nikamwambiaje?
Na ukamwambia kwamba anamuona shemeji yuko na mwanaume mwingine?
Nikamwambia yote, maana vile vitisho nilikuwa vinaniuma sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini usimwendee tu hivi kumuuliza kwanza, fanya uchunguzi. Endapo utaona kama mimi nimeongea ukweli, basi utachukua hatua.
Mm.
Sasa unajua mapenzi ni yanauma sana, kule ni mkeo wa ndoa. Yule hakutaka kusubiria mpaka afanye uchunguzi. Yeye akaenda tu akaanza kumuuliza kwamba Yasini kanaambia ataka aache kazi, lakini sababu zake alizonipa za kuacha kazi ni wewe umeuliingiza mwanamume hapa na sasa unamtisha yeye kwamba endapo ataniambia utamfanyia kitu kibaya, unamtukana na nini.
Mm. Mm.
Sasa wale wenyewe wakagombana wakamaliza kama wanandoa.
Mm.
Wiki iliyofuata blaza akaniambia mimi nakwenda tena nje, napeleka mzigo.
Mm.
Lakini sasa ndio unaondoka, lakini naomba mimi nipate zile pesa zangu nilizo ambazo ulikuwa mnanitunzia niweze kurudi mkoani.
Mm.
Kama basi nisubirie nikirudi. Kumbuka ilikuwa mwezi wa 12.
Mm.
Fanya kazi pale mpaka tarehe 24, ilikuwa tarehe 24 siku ya mkesha wa Krismasi.
Mm.
Narudi usiku, narudi pale nyumbani pale nakuta Yule bosi wangu wa kike ambaye ni shemeji yangu alikuwa anaangalia TV amelala kwenye sofa hivi.
Mm.
Kuniona akaachia nguo, akaanza kupiga kelele kwamba anabakwa, anabakwa, anabakwa kwa nguvu, jamani, anabakwa, anabakwa, maji anabakwa.
Mm.
Bado kuna watu wawili walikuwa wamekimbilia pale, mimi walikuwa wamenizidi umri,
Mm.
kimbilia pale, akaambia vipi sister, ndio si Yasini yule, sio naye maliza kushirikiana, sio nikafika tu hapa nafikia ananibaka. Mimi sasa ni pia nabutoa mimi zile kelele zote, mimi nilikuwa najua nabakwa na mapepo labda yamempata. Maana kweli hatuna maelewano mazuri, lakini sio kufikia hatua ile kusema unipigia kelele kwamba mimi nambaka.
Mm. Unambaka, yes.
Eh, akaomba msaada pale kwamba wanifunge kamba ili wanifikishe kituo cha polisi. Akanifikisha polisi Chamazi, kile kituo kile ni kidogo, wakatukataa pale kwa ule usiku, wakasema nipelekwe kituo kikubwa, nikapelekwa kituo cha Maturubai ambayo kiko Mbagala.
Mm.
Fika Mbagala pale nikafunguliwa kesi pale kwamba nimebaka mtoto bosi wangu. Nimekaa kituoni pale, familia yangu wakati ule kuna alikuwa anajua, mama alikuwa anajua na kaka zangu hawajui kwamba nipo kituoni kuna kesi ya ubakaji.
Ubakaji. Mm.
Kituoni nimekaa pale ndani ya siku 19 mpaka siku ya 20 kulikuwa na jamaa tu mmoja hivi alikuwa ameingia pale, alikuwa na kesi za kisiasa siasa siasa hizi. Pale sasa umri wangu mimi tofauti na wale watu wengine walionikuta pale. Kwa kijana kuna kwanza aliuliza kijana, umeiba nini? Mbona upo hapa? Nikamwambia sijaiba, nikamweleza jinsi ilivyo. Kama leo ni siku ya ngapi? Bado siku ya 19. Yule sasa akamuomba mkuu wa kituo.
Mm.
Akamwambia kuna kijana hapa anakaa hapa, ananiambia leo ni siku ya 19 na kuchukua maelezo. Mkuu wa kituo kumbe alikuwa hajui. Maana mkuu wa kituo alikuwa akagui kagui sana
Mm.
Mm.
mule kituoni. Nikachukuliwa nikaenda kuchukua maelezo pale siku ya pili yake, siku ya 20 sasa nikafikishwa mahakamani, mahakama ya wilaya Temeke iko pale Taifa. Nikasomewa kesi kwa siku ya kwanza kwamba Yasini Mohamed Ayubu na tarehe 24 mwezi wa 12 majira saa 3 usiku natumiwa kesi ya ubakaji.
Mm.
Mimi nikakataa. Nilipokataa nikaambiwa dhamana yangu iko wazi, endapo atakuja mtu kunidhamini ya vigezo awe na kitambulisho cha kupigia kura na barua za serikali za mitaa.
Mm.
Mimi wakati ule sikuwa na ndugu wote hapa Dar es Salaam, nilichukua dhamana. Sasa wakati tunapelekwa Segerea mahabusu kwa siku ya kwanza, nikamwomba askari polisi ili aweze kumfahamisha mama, na kama taarifa hana basi aweze kujua kwamba nimetoka polisi na kwenda Segerea, sasa na kwenda gerezani. Mama nikampigia simu, kumbe kweli kwa hawajatoa taarifa kwamba mimi niko wapi. Nikamfahamisha sasa, nafikishwa Segerea kwa mara ya kwanza.
Mm.
Mm.
Nifikishwa Segerea pale, nikakaa Segerea pale kama mahabusu. Nilikuwa nakaa kwenye pale Segerea pale kuna sehemu tatu ambayo kuna jikoni ni kwa watoto na ushuani na ujambazini. Ujambazini kule ni kesi za aina zote na huko ushuani. Nakumbuka kipindi kile naingia pale mara ya kwanza niliwakuta wanasiasa kina Mbowe, walikuwa wapo ushuani pale.
Mm.
Mm.
Sasa wakati na tembelea kesi hivi ikaje sasa ilikuwa siku ya ushahidi, kuja yeye alisema mimi nimembaka hapa ni mwanga. Akatoa ushahidi pale akasema siku tarehe 24 mwezi wa 12 2015 ya saa 3 usiku Yasini alifika na kunivamia katika sofa na kuanza kunibaka. Toa ushahidi wake pale. Sasa hakimu akanijia kwangu maka kumaliza kutoa ushahidi ule akasema nimebaka. Kwa hivyo Yasini nimemsikia mlalamikaji alichokisema, ndio ushahidi nimemsikia. Swali kumuuliza. Kwa wakati ule nilikuwa sijui nimuulize swali gani ili niweze kuipinga ile kesi kwamba mimi sijafanya lile shitaka, ile tuhuma.
Mm.
Mimi pale nilikuwa nakataa tu, hapana mheshimiwa hakimu, sijabaka, nisingizia tu kunalia. Sasa nilikuwa sijui kwamba ukiwa unalia ukataa tu hujambaka unalia hivi kwamba
Mm.
Haisaidii.
haisaidii, na kusema sina swali, maana kuna wakati mwingine nilikuwa nakataa sina swali, nilikuwa sijui kwamba ukisema huna swali kumbe kama ndio unamuunga mkono,
Umekubaliana
Umekubaliana.
unamuunga mkono kwamba kile alichokisema yeye kina ukweli 100%.
ni sahihi.
Akafunga ushahidi wake, kuja tena ushahidi wa daktari. Daktari akajitambulisha pale, akasema yeye ni daktari, akasomea chuo cha daktari huko Maindo ambao kiko kule Masasi Kusini Mtwara. Akasema siku tarehe 26 majira ya saa nimesahau hivi, lakini ilikuwa ni mchana, alimpokea yule mwanadada Akisema kwamba amebakwa na mfanyakazi wake wa duka ambaye alitambulisha kwa majina, lakini kwa picha alikuwa, kwa sura alikuwa hamjui.
Mm. Mm.
Na ndio siku ya kwanza ananiona mahakamani. Kwanza nikauliza tena ni maswali, nikakataa sina maswali. Sasa ikaja sasa nikarudishwa tena Segerea ili nije tena tarehe tena kuja mahakamani. Sasa kuja mahakamani kuja kwa mashahidi wale ambao waliokimbilia tukio.
Mm.
Wale walipopelekewa ile barua wakaja pale mahakamani wakasema, "Mheshimiwa Hakimu, sisi tulisikia tu kelele tukakimbilia pale, lakini hatujaona tukio kwamba Yasini amebaka, kwamba huyu kijana amebaka ambaye ndiye Yasini. Maana sisi tunamfahamu kijana ni mfanyakazi wake na sisi ni tuko jirani pale, lakini tumemkuta kijana amesimama, huyu dada amepiga kelele, anasema alikuwa anabakwa, lakini sisi hatukuona tukio. Sasa sisi kwa tunaomba tusiweze kutoa ushahidi. Tuliona tukikataa hii wito wa mahakama kwamba tutafanya kosa kukataa, lakini tumekuja hapa sisi tuje kujitoa kwenye upande wa ushahidi." Baada ya ushahidi, hakimu akafunga ushahidi. Sasa nikahitajika mimi niende kwa ajili ya utetezi.
Mm.
Nilipofika kwa ajili ya utetezi pale, mimi sasa bado ni vile vile tu nikawa nalia, nasema mimi sijabaka. Hakimu akaniuliza kwamba umemaliza utetezi? Nikamwambia nimemaliza, mheshimiwa. Nikaambiwa nirudi gerezani kwa ajili ya nisubiri tarehe ya kusikiza hukumu.
Mm.
Nikarudi gerezani, nikakaa gerezani kwa wiki 2, nikaitwa kwa ajili ya kusikiza hukumu. Fika pale, mheshimiwa hakimu aliniambia, "Yasini Mohamed Ayubu, unahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na ukitoka utamlipa fidia shilingi 500,000, na kifungo cha miaka 30 kinaambatana na viboko 10, ambao viboko vitano nitapigwa wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, na kama nitakata rufaa na rufaa yangu itashindwa, basi pale wakati wa kutoka nitapigwa viboko vyote 10."
Wa kuingia vitano wakati wa kutoka. Mm. Mm.
Sasa wakati anaongea vile nilikuwa namsikia, lakini bado yani simuelewi nini anaongea.
Akili ishakata.
Akili imesharuka pale, niko nimesimama hivi, niko nalia. Askari polisi akaja pale, maana ilikuwa ni mahakama ya ndani, sio open court.
Mm.
Nikafungwa pingu pale, nikatolewa, nikapelekwa katika basi. Sasa nikanasubiri watu wengine waweze kuendesha kesi zao ili tuweze kurudi gerezani. Nikarudishwa gerezani. Kufika gerezani kulikuwa kama majira kama saa 1 moja jioni. Sasa nikiwa kama mfungwa mpya.
Mm.
Siku ya pili yake nikapeleka ofisi ya mkuu wa gereza, nikaenda kusajiliwa sasa kama mfungwa mpya. Sasa akawa ananipa moyo yule mkuu wa gereza. Nikamwambia, "Kwanza tupe namba ya wazazi wako ili tuwafahamishe kwamba sasa hivi sio mahabusu tena, ni mfungwa na utahamishwa gereza hapa, hawataweza kukuta tena.
Umefungwa. Mm.
Kifungo kile kikubwa utahitajika ukakae Ukonga, sio Segerea. Segerea ile iko kwa niaba ya mahabusu."
Mm.
Nikampa namba ya mama akamfahamisha kwamba mimi ni mfungwa tena. Sasa pale sasa ikahitajika niandike warisi wangu, endapo nitakufa nikiwa gerezani, nani mrisi wangu?
Mm.
Mimi naweza kasema rafiki yangu mkubwa ni mamangu mzazi, ndio rafiki yangu
Mm. Kwa sababu bado huna mke na haujazaa.
eh, na bado sijazaa.
Mm.
Nikaandikisha pale majina ya mamangu, mwenyekiti wa kijiji pale, namba ya simu, endapo nitakufa basi maiti itapelekwa kwake mama akaweze kunistiri.
Mm.
Nikahamishwa gereza nikapelekwa Ukonga. Sasa kwa mara ya kwanza naingia Ukonga, jinsi Ukonga ilivyokuwa kubwa, nikasema mimi kifungo cha miaka 30 sijui kama nitakuja kuweza kumaliza.
Mm.
Mimi tena niko bahati mbaya nilihukumiwa nikiwa na miaka 18 kamili.
Mm.
Miaka 18 kamili. Hapana, nilihukumiwa na miaka 17, sema yule askari polisi ndo aliandika na miaka 18 pale wakati ananichukua maelezo, maana niliambia miaka 17.
Mm. Mm.
Maana kutoka 98 mpaka 2015 ni miaka 17, sijatimiza 18.
Mm. Mm. Sahihi.
Sema nilimwambia askari polisi na 17, yeye hakutaka kunielewa. Aliona miaka 17 nitakuwa sifikishwi mahakamani.
Mm.
Segerea pale sasa nikawa najiuliza mimi nitatoka kweli kifungo hiki. Lakini baada ya kuwaona wafungwa pale Segerea pale, wakishafungwa hapa katika shati hapo unashonewa kitambaa cheupe kinaandikwa namba yako ya gereza husika, ulikopo kwa wakati ule, mwaka ulioingia na mwaka wa kutoka.
Mm.
Kuna watu pale niliwakuta pale waliingia mwaka 1982.
Mm.
wameingia gerezani na hawana mwaka wa kutoka, yaani wamefungwa kifungo cha maisha eh.
Kifungo cha maisha.
Sasa watu wazima, mimi naweza kuita babu wengine.
Yaani watu wazima. Mm.
Sasa wakati pale nishafungwa miaka 30 sasa, hata nikichukua kile chakula kile nikawa siri, nakigawa, najitenga tu hivi, na katika miti mpaka ndani kuna beti ya kupumzikia ndani cha mesi ya chakula.
Mm. Mm.
Sasa kuna mzee mmoja hivi, yeye ni mtu wa kule kule kusini, yeye alikuwa tu alimuua mwizi, alikuwa kwenye baskeli na mwizi.
Mm.
Sasa kwenye kujizuia hivi mwizi asimpokonye baskeli yake, akawa amemchoma kisu na akafungwa. Akaniambia mimi ni mtu wa kwenu kule kule kusini, tena mimi kutoka Lindi mjini, wewe ni Kilwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mimi nimefungwa, wewe kabla hujazaliwa, mpaka nazaliwa mimi nimefungwa kipindi cha Mwinyi. Ananiambia sasa ukisema ujitengetenge na unachukua chakula usile ugawe kwenye hivi itakuwa sio vizuri, unajisababishia madhara ya kupata homa ndani, na vile vile kukataa kula ni kosa, ni kosa.
Mm. Mm.
Sasa askari akikuona watakuja kukuadhibu, kukupiga virungu. Sasa wakati ananifariji vile, nikasema kweli mimi nimeingia juzi tu, hata mwaka bado sijakaa kifungo changu toka nimefungwa, na kuna watu hapa wameshafungwa muda mrefu sana na hawana tarehe ya kutoka.
Mm. Na hawana tarehe ya kutoka. Mm.
Nikisema sasa mimi niwe mnyonge kama Mungu mimi ukanionea, itakuwa mimi nafanya makosa.
Sahihi.
Pale sasa nikawa naanza kujichanganya na watu sasa pale na naenda kuangalia mpira uwanjani pale, tunakuwa katika TV ile message chakula ndani pale wamefunga TV, tunaangalia TV, tunaangalia vipindi vya michezo, mpira. Sasa nikakaa pale tukapata escort sasa ya kuhamishwa kwenda gereza la Vilima. Kumbuka kipindi kile alikuwa rais wa awamu ya tano, akasema wafungwa hatakiwi kukaa tu gerezani, haijalishi kafungwa kifungo gani, iwe miaka 30 iwe 20, natakiwa wafanye kazi, wapelekwe magereza ya Vilimo kwa ajili ya kufanya kazi.
Mm. Mm.
Tukapatiwa escort pale ya wafungwa kama 50 kwenda gereza la Kilimo ambayo liko kwa Ruvuma, wilaya ya Kitale.
Mm.
Ni gereza kuu kwa Tanzania kwa masuala ya kilimo. Kisha pale ile 2016 nikakaa pale masuala ya kilimo, tunalima lima pale mpaka 2018 nikapata tena escort tena pale ya kuhamishwa gereza la Lindi, liko Lindi mjini pale. Ile gereza ni kuandaa mashamba ya chumvi na kuvuna chumvi. Hiki chumvi kinacholiwa hapa Dar es Salaam hapa ni kingi sana, kinatokana na watengenezaji ni wafungwa, kinatokea gerezani.
Mm.
Sasa pale gerezani pale kwenda kuvuna chumvi ni unabeba ndoo za lita 20 zile, unajaza chumvi unabeba, unakimbia.
Mm.
So unatembea kama unatembea kwako, unakimbia. Sasa kwa wakati ule umri wangu mimi nilikuwa siwezi kukimbizana na ndoo lita 20 kichwani, na kwa siku nataka ubebe ndoo 40, nilikuwa siwezi. Sasa nikamwomba mkuu wa gereza kwamba mimi siwezi, naomba unibadilishie genge, maana kule wanaita magenge, unibadilishie genge ili adhabu yangu nikatumike kwingine.
Mm.
Ukishafungwa mahakamani wanakwambia adhabu hauhesabii kama unakwenda kufanya kazi, unahesabiwa ni adhabu, utakwenda miaka 5, miaka 10. Mimi nikaambiwa utakwenda gerezani kifungo cha miaka 30 na adhabu kali, uende kufanya kazi kutokana kule hakuna ajira. Sasa nilipomwambia mkuu wa gereza, mkuu wa gereza akakataa kwamba kunibadilishia kazi, lakini nikamwambia nipeleke hata sehemu ya usafi, kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa. Akaniambia kifungo chako kikubwa hiki, kwanza umekaa miaka michache, sasa nikisema tukupeleke magenge madogo madogo unaweza ukaja kutukimbia.
Mm.
Sasa kwa wakati ule nikasema hiki kifungo cha miaka 30 sina uhakika kama nitakuja kumaliza, na hapa nikisema niweze kufanya hizi kazi ngumu hizi, nitakuja mwisho wa siku hapa nitakuja kupata ugonjwa wowote hapa.
Mm.
Sasa msingi mimi nikawa nakataa kwenda gengeni, ndio pale kuandikwa namba kuja kwenda genge shamba, shamba ya chumvi, mimi nikawa nakataa pale. Na magereza ukiwa unakataa kazi unajifanya mbishi, wanakupiga virungu. Sasa kwa wakati ule hata wakinipiga nikawa sioni maumivu yoyote kutokana na mwili wenyewe umeshakufa ganzi na zile kazi ngumu. Nikataa, nilikuwa nakataa pale, mwisho wa siku wenyewe tu wakaja wakanizoea kwamba sitaki kwenda zile genge, wanibadilishe genge lingine. Nikawa nakwenda kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa. Nakumbuka mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Godfrey Zambi, kwa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Mm.
Ni usafi kwake. Kakaa pale mpaka 2021 nikamshtua gereza la Mtwara, inaitwa gereza Ilungu, gereza kuu kanda ya kusini.
Mm.
Fika pale nikakaa ndani ya miezi 3, nikakutana naye anko mmoja hivi, yeye alikuwa na kesi ya hujumu uchumi, nihifadhi jina lake tu kwa sababu za kiusalama, sasa hivi ameshatoka. Akaniangalia, akaniita, akaniambia, wewe kijana vipi? Mzee, umefanya kosa gani? Nikamwelezea na mimi nisingiziwe na hivi. Nakala kwa hukumu iko wapi? Nakala hukumu iko pale admission. Sasa yule mzee yeye alikuwa mahabusu tu, akuhukumiwa. Sasa akawa ikifika Jumapili hivi ananiambia nichukue nguo zake nikamsaidia kumfulia.
Mm.
Chukua nguo zake na dobi pale namsaidia kumfulia na kumwoshea pale kuna pasi pale pale. Ni sehemu ya kufulia ya magereza. Nanyoshea nampelekea. Kumbe alikuwa ananijaribu, yaani anataka nisaidie lakini ananijaribu kwamba je, natumika? Siku ile akaniambia basi nenda kachukua nakala yako ya hukumu nije kuipitia nijue kweli umesingiziwa au hujasingiziwa.
Mm.
Nikaenda nikachukua nakala ya hukumu ile nikamkabidhi, akapitia pale akaniambia hii kesi mbona ina mapungufu sana mdogo wangu. Nikamwambia mapungufu sehemu gani? Mimi mbona nimefungwa miaka 30? Kama hii kesi ina mapungufu sehemu nyingi. Cha kwanza, huyu aliosema yeye ni daktari, huyu sio daktari, kutakiwa kuthibitisha kesi ya ubakaji. Huyu ni ametokea kituo cha afya, yaani anasema ni zahanati ambayo hapa amejitambulisha zahanati ya Chamazi, na anasema akasomea chuo, akasomea udaktari Mkomaindo. Hiki chuo ni kiko Masasi, hiki chuo ni hakitoi madaktari, hiki chuo kinatoa manesi, na kesi kama hii inahitajika mganga ambaye ndo wa kwenda kuthibitisha na wa hospitali ya serikali kama vile sasa ndio akawa anasaidia sana hospitali za serikali kwa hapa Dar es Salaam, Muhimbili, kwa Muhimbili, Temeke na Mwananyamala.
Kama Muhimbili, kama hospitali za rufaa.
Akawa ananiambia inahitajika kwa kuweza kuthibitisha hii kesi kwamba huyu mtu kabakwa au hajabakwa. Na vile vile mpaka sasa hivi Tanzania hakuna kipimo cha moja kwa moja cha kuonesha kwamba huyu mtoto au huyu mama huyu mdada kwamba amebakwa na kambaka nani. Kwa kipimo hakuna, zidi pungui, ni anaulizwa tu maswali kwamba unajisikiaje, je, una mchubuko au kuna nini? Sasa katika sababu ndio kuandikia, cha kwanza kabisa kumpinga huyu sio daktari, akupaswa kuweza kuthibitisha kesi yako wewe. Akasema sawa. Na vile vile hawa kuachwa, yani hawa mashahidi wawili waliokuja kukataa kutoa ushahidi mahakamani kwamba hawakuona tukio, hao vile vile ilitosha sana hakimu aweze kukuachia uhuru.
Sababu ndio walikuwa watu wa kwanza.
Ndio akasema basi sawa, nisaidie. Akaandika sababu zake pale za kuwapinga wale kwamba hakuna ushahidi wote ulionigusa moja kwa moja. Hapa inaonekana kama kuna rushwa ilitumika mpaka wewe kukutia hatiani kuweza kuhukumu kifungo cha miaka 30. Yule mzee akaandika zile sababu zake zikatumwa Mahakama Kuu kwa Dar es Salaam. Zilitumwa mimi ni sasa nikakaa pale nikalitoa summons kwamba natakiwa Mahakama Kuu. Nikatoa summons nikasafirishwa mpaka Ukonga. Nilipokaa Ukonga nikasubiri siku kwenda mahakamani. Fika mahakamani pale ilikuwa jaji mkuu na majaji wawili wasaidizi. Wakasoma zile sababu zile, wakasema kesini tunakuunga mkono sababu zako, lakini utakuja tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kusikiliza hukumu. Kusikiliza ndio Ukonga pale nikakaa bado nikawa tena sina matumaini kwamba nitakuja sasa nitakuja kushinda kesi, nitakuja kushinda rufaa kuweza kuachiwa. Nikarudishwa tena pale mahakamani, jaji ananiambia Yasin Mohamed Ayub, Mahakama Kuu inakuachia huru. Tunaona mahakama ya wilaya, mahakama ya chini ilifanya makosa, hatuoni kigezo chepi alichotumia yeye mpaka kutia hatiani kufunga kifungo cha miaka 30. Mimi pale nilifurahi sana nilipoambiwa vile kwamba niko huru. Sasa nitatuma nakala yangu ya hukumu niweze kuachia ule kipande, nitabaki kwa mikono ya magereza. Nikarudishwa tena mpaka Ukonga, baada ya siku 3 siku 4 ikatumwa nakala ya hukumu ile, nikaachiwa huru. Yule mkuu wa gereza akanipa shilingi 2,000 kutokana na kesi mimi niliipatia Dar es Salaam hapa hapa.
ya nauli kutoka pale Ukonga mpaka Chamazi. Fika Chamazi, lengo langu niende pale ambapo napafanyia kazi na pale nilipokuwa naishi ili nikaweze kudai zile pesa zangu niweze kurudi mkoani sasa. Nimefika pale ambapo nilikuwa nafanyia kazi, nimekuta sasa ile femu ambayo ilishapangishwa mtu mwingine, yani sio tena biashara ya nguo tena. Sasa yule jamaa ambapo yeye ana femu kwa jirani yetu pale, ni duka la vyakula. Kwa aliponiona alishangaa sana. Wewe ni Yasini? Kama Yasini ndio. Vipi? Umekimbia nini?
Unajua umetoroka jela.
Habari mtoroka, kama sijakimbia, serikali imeniachia au kwamba sijafanya kosa, nimeshinda rufaa, nilipata msaada rufaa. Kwa hiyo nimekuja niweze kudai pesa zangu niweze kurudi nyumbani. Kaweza kweli kipindi upo gerezani hakuna kitu taarifa yote uliletewa? Hamna, kuna jambo gani ilikuwa inaendelea? Kaniambia yule bosi wako wa kike 2020 alitoa ujauzito ikapelekea mpaka yeye kufariki. Inasemekana mimba alitoa ikiwa na miezi 4, alifariki hospitali ya Temeke. Sasa mimi basi sijajua. Basi nakwenda pale nyumbani, nakwenda pale ambapo anaishi pale, nilidhani bwana nitamkuta mume wake, mpaka sijamkuta. Nikarudi pale pale. Mimi kwa wakati ule nilipokaa gerezani ile miaka 6, nilikuwa sijaweza kutunza namba kichwani ya yule bosi wangu wa kiume. Nikamuuliza namba yake, namba yake nayo. Pigia simu, alipigia simu, alikuwepo wakati ule iko Tunduma, ndo anakuja huku sasa. Mimi Yasini, wewe Yasini nani? Kama Yasini ile nilikuwa nafanya kazi kwako, nimeachiwa, serikali imeona sijafanya kosa. Sasa lengo langu kutafuta niweze kupata zile pesa zangu mlikuwa mnanitunzia niweze kurudi nyumbani.
Ukuhisi hatari kwamba kutangaza una msamaha pengine itamzindua na yeye kurudi mahakamani kupinga ile rufaa yako?
Sikupata msamaha, mimi nilishinda rufaa.
Si ndio nasema labda kwa hiyo kuhisi anaweza akarudi mahakamani kuipinga hiyo rufaa yako.
Yaani kuhisi kwamba kushinda kwako
Hapana, kwa muda kweli sikuweza kuanza kitu.
Ya, na vipi au kuogopa kwa maana kwamba yeye ndio alisababisha matatizo na ukaenda jela na umekaa miaka 6, ile kurudi tu kudai pesa labda inaweza kurudisha tena jela.
Ikamtia hasira akakutafutia janga jingine.
Kwa wakati ule niliona kutokana ile kesi alinisingizia mkewe.
Kasema nishakuwa mwamba na gerezani na watu.
Hapana, sikuweza kufika kitu. Maana niliona ile kesi si alinisingizia mkewe na yule ni kama ndugu yangu, kutokana tumezaliwa kijiji kimoja. Sasa nikimwambia vile kwamba mkewe alinisingizia, labda anaweza akaopa upande wangu na akanihurumia.
Akakuhurumia. Na kwa sababu kaona mke kashaenda zake hayupo tena duniani.
Ndio kitu ambacho kilinipa nguvu kusema si walikuwa wananitunzia pesa zangu.
Okay.
Kanambia cha kwanza, acheni jibu ya kanambia cha kwanza, pesa zako tulimtibia mke wangu pale ulipokuwa umemshambulia vile, nilimtibia na mke wangu alishafariki.
Ulipombaka.
Sasa sijui sasa hii maana alitoa ujauzito, sijui sasa ule ujauzito ni ulikuwa wako wewe au ulikuwa, lakini mke wangu sasa kama ule ujauzito ulikuwa kiasi gani? Miezi 4. Sasa mke wako mimi kesi alinisingizia 2015. Sasa ujauzito waje kutoa 2020, afu tena uje kwa ujauzito wangu mimi tena, hapo inaingia ingia vipi? Kaniambia utajua mwenyewe bwana. Akakata simu, akakata simu yule brother akuchoka. Sasa akampigia tena, akamwambia sasa msikilize, sasa unampa msaada gani? Mbona unamkatia tu simu? Sasa mimi sina msaada tena hapo, au vijana sisi tunawatoa mkoani kuja hapa mjini kuja yaani kuwapa ajira ili waweze kusaidia familia yao, lakini mwisho wa siku sasa wanapata na tamaa za kimwili.
Wanaharibu.
Sasa mimi sina msaada naye tena. Mimi sasa nikaachana naye. Nakumbuka ni yule brother yule akaniambia utaenda kulala nyumbani, nikipata nauli utarudi nyumbani, utaenda Kilwa kwa mama. Akanipa nauli nikaenda Kilwa. Nikaenda Kilwa nikakaa sasa siku nikampigia simu moja nimsalimie. Akaniambia Yasini, ukisema uendelee kukaa kijijini na mama ni mtu mzima, sasa itakuwa wewe sasa huna tena msaada kwa mama. Wewe sasa inabidi kusaidia mama, lakini sasa itakuwa haiwezekani. Sasa omba uje kupambana huku mjini ili maisha yaende, siku moja nawe uje kumsaidia mama. Mama nikamweleza, mama akasita, akasema hapa siwezi kukubalia. Yule kaka yule lengo lake ni kunisupport ya kukata tamaa, akaja hadi kule nyumbani akarudi anakuja kumchukua na akiliweza tena kumtokea yale ambayo yalimtokea mara ya kwanza.
Sawa, mama karuhusu, kaja. Nakumbuka interview yangu ya mara kwanza tulifanya na Global kwa ajili ya watu kuomba wanisapoti na watu waweze kujifunza kutokana na mkasa wangu.
Mm.
Sasa yule blaza yeye aliniona katika interview, kuniona akachukua namba yangu.
Au ulipokuja ile mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi? Mwaka juzi, mwaka jana?
Mwaka juzi.
Yes.
Aliniona. Sasa aliponiona akaniambia, nimekuona unahojiwa na Global, sasa naomba usiwe unaniongelea.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sijakutaja jina, sijakutaja jina, na hata kama ningekutaja jina, kwani kuna uongo? Mmenifanyia ubaya wote?
Mm.
Kama nishakwambia hivyo, na kama unaona ukiwa unakwenda kwenye media kusema hivyo kwamba umedhulumiwa haki zako, umesingiziwa kesi au watu watakulipa, basi hakuna mtu atakulipa wote, basi waambie watu wa media ndo waweze kukulipa wao.
Mm.
Sisi kama mimi siwezi kukulipa.
Mm. Mm.
Sasa akawa ananitishia tishia hivi sana. Sasa kuna jamaa mmoja hivi nikamsimulia, akaniambia sasa mimi kama inawezekana ukafungua kesi mahakamani ya kudai fidia. Nikamwambia hii kesi ya ubakaji ni kesi ya jamhuri, nikisema nikadai fidia mimi sasa itakuwa nimeshtaki serikali na mimi sina wakili wowote ule, mimi nitashindwa kuishtaki serikali, sina uwezo huo.
Mm.
Nikamwambia mimi hadi leo hii hapa niko nalala kwa rafiki yangu, sasa sina kazi yoyote, napata wapi pesa ya kumweka wakili kuweza kuifungulia kesi serikali, kuweza kudai fidia kwa hii miaka 6 niliyokaa gerezani. Sawa sawa. Sasa toka pale aliponipigia simu kunitishia tishia vile ambavyo nisimtaje tena kwenye media, lakini mimi nafsi yangu bado inauma sana. Kwa ajili gani sasa anaendelea kunitisha na yeye sasa walishapanga kunidhulumu. Maana asingepanga kunidhulumu, mimi najua kabisa kwamba mkewe hakukurupuka tu kupanga lile kitu, kupanga lile jambo, kusema kuna mazungumzo lazima yawepo hayo,
Kulikuwa kuna mazungumzo, ndio maana mume hakupata time ya kukuhoji akachukua hatua, si ndivyo?
ndio.
Ndio unavyofikiri eh?
Na hata gerezani sio kumwona hata siku moja kuja kuniangalia gerezani.
Sasa kuangalia vipi naenda kwa kupeleka.
Ndio maana niliwapigia mstari kwamba na yeye lake nini lao yeye na mkewe lilikuwa ni moja la kuweza kunidhulumu haki yangu. Alafu niwaombe ndugu zangu wa Tanzania ambao wamebarikiwa kipato, wanachukua vijana mikoani kuja kuleta mjini, iwe Dar es Salaam, iwe mkoa wowote ule uko Tanzania na nje ya Tanzania.
Mm. Mm.
Unapomchukua mtoto wa mtu kwenda kuja kufanyia kazi, iwe ya duka, iwe kazi ya ndani, pale mtapoona mumeshindwana, usimtafutie kesi kusema labda kanibia, kanibaka.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nilipata tu msaada kwa neema ya Mungu. Nisingekutana naye yule jamaa pale, na mimi kabisa mpaka leo nilikuwa bado niko gerezani na nilikuwa sijui nitatoka lini.
Ulipata bahati ya kumrejea kwenda kumtembelea tangu utoke?
Na nirudishe tena kidogo, nilipokopa hapa, yule kaka ana ndugu yake ambaye nisimtaje jina naye kwa usalama, maana yupo serikalini, ni judge, babake binamu ni jaji mahakama ya Hales.
Mm. Mm. Mm.
Alinipigia simu, naomba nimekuona unajua Yakobo, akasema ndugu yangu mimi make kule makwanza
Ulivyotaja hii scenario ya kesi akajua ni ndugu yake.
na jina lake nilimtaja, nakuta simtaji jina kwa nini, yani kwa kumkashifu,
Eh. Mm.
Kwa kumshukuru.
taji tu jina kwa kumshukuru tu na kumwombea Mungu.
Mm. Mm.
Kaniambia sasa unaweza ukaja? Nikamwambia wapi? Hii mahakamani. Sasa nikasema mbona kama labda kuna sehemu serikali nimeikosea. Mbona kama nikamwambia mama samahani, niambie ukweli tu.
Mm.
Je, kuna sehemu nimekosea serikali? Nikaa naogopa. Akaniambia hapana, usiogope wewe njoo.
Mm. Mm.
Na nataka uje kabla mahakama haijaanza. Akaniambia njoo Ijumaa.
Mm.
Kama nauli huna chukua hata usafiri, mimi nitakutumia nauli. Sasa nikachukua pikipiki pale nikawahi.
Mm.
Fika pale mahakama ya ardhi imepakana na mahakama kuu.
Mm.
Fika pale nikaandikisha pale kwa mimi mgeni wa jaji.
Mm.
Sasa jinsi nilikuwa nimevaa vile hakuweza kuniamini. Akasema hebu subiri tukaulizie. Nikapiga simu.
Akatoka mkaonana.
Nikampa askari polisi, akaniambia huyo mruhusu aje.
Mm.
Nikaingia pale nimeongea naye kabla mahakama haijaanza, nimeingia pale saa 5.
Mm.
Mahakama ilikuwa saa 6, nimeongea naye pale. Akaniambia sasa mimi nilikuwa nje nilipata ajali nilikuwa natibiwa mguu. Sasa naweza kumsaidia vipi ndugu yangu?
Mm.
Nikamuunganisha na nikampa namba ya askari mmoja hivi iko pale pale.
Mm. Mtu ambaye anaweza yeye kuwasiliana naye pia.
Iko pale pale Mtwara basi Gereza. Nikamwambia huyu utapata details zote za huyu anko alionisaidia.
Mm.
Akasema sawa, basi nitakujulisha. Katoka pale, akanipatia na hela ya nauli tena yule mama. Kaambia hii nauli hapa ukali kidogo nini. Ukali.
Kwa hiyo uka hivyo mkaachana.
Sasa nimetoka pale nimekaa kama ndani ya miezi 2 hivi, akanipigia simu yule mama. Akaniambia nataka nikupe uongee naye anko wako yule alikokuandikia rufaa. Nikasema anko katoka? Ndio. Akaniambia si mimi nimetoka na nikamwambia umetoka uko wapi? Niko wako Masaki, wanakaa pale Masaki.
Akakuelekeza alipo.
Kama niko huko Masaki, kama niko kwa dada yake. Nikamwambia hebu basi mwambie hapo mkubwa niruhusu nije, maana nikisema niongee kwenye simu siamini kama kweli umetoka. Nikapanda gari nikaenda pale.
Ukaenda mpaka ulipo alipo.
Nilipoenda pale nikafungua mlango, nikiingia pale alivyoona alifurahi sana. Alifurahi, cha kwanza alichosema, kitu cha kwanza ninachojivunia nimekusaidia kwa moyo wangu wote bila shilingi mia. Maana kesi yangu mimi kuniandikia rufaa ilikuwa milioni 6 mpaka milioni 5. Na mimi familia yangu haina uwezo kuweza kupata hizo pesa. Akaniambia mimi nashukuru kitu kikubwa ninachojivunia kukusaidia wewe, na wewe vile vile umekwenda kutoa stori yako na haukuwa mchoyo wa fadhila, ukasema kwamba alokusaidia ni mtu fulani, na
Kilichopelekea kwamba ndugu yake naye akafahamu yuko wapi kupitia hiyo interview.
ndugu yake nakafahamu yuko wapi, maana alikuwa ameshapotezana na ilikuwa rais wa kipindi kile alikuwa anaogopa. Umeweza kumsaidia ndugu yako, mwisho wa siku na kazi yako ikawa rehani. Sawa, nashukuru yule baba yule akaniambia kitu kingine nataka nikusaidie, nataka nikutafutie passport. Nikasema sawa.
Uondoke tena Tanzania.
Kama yote
Kuogopa kwamba Tanzania tu amekuta hayo kwa nchi za watu.
yani aliniambia yani endapo utapata kazi nje basi iwe rahisi. Sawa, akaniambia kwani NIDA umeshapata? NIDA sijapata. Akanifanyia mpango nikapata mpaka NIDA, cheti cha kuzaliwa kilikuwa kilipotea, akanitengeneza cheti cha kuzaliwa. Hadi leo hii hapa yule jaji yule ni kama mama yangu wa hiari tu hivi, akai miezi 2 bila kunisalimia. Na yule baba yule nimeongea naye wiki iliyopita, ilikuwa wiki 3 zilizopita, ilikuwa kabla ya uchaguzi, aliniambia nakwenda kumpeleka mtoto wake Malaysia, anakwenda kusomea nini, wanasheria kama hiko. Sasa rai yangu sasa, narudi tena pale pale, rai yangu sasa kwa
Wanaoleta watu kutoka mikoani kwa ajili ya kusaidiwa kazi.
wanaoleta watu wanaleta watu hivi vitu unavyofanya hata Mungu hapendi, hata Mungu hapendi kabisa. Kama mtu umemshinda basi mrudishe tu. Pesa niliyodhulumiwa mimi ni pesa ndogo sana, 120,000 kwa miezi 10 ni pesa ndogo sana, ni milioni 1, milioni 1 na laki ngapi, na laki mbili.
Na laki mbili, yes.
Ni pesa ndogo sana, si ya kutaka kumpoteza mtoto wa mwanamke mwenzako au mwanamume mwenzako kwa ajili ya pesa ndogo sana.
Au mwanaume mwenzio.
Hata kama pesa ikiwa kubwa, mwamalize tu kiungwana kabisa, lakini kuliko vile kumfungulia mtu kesi, kanibia, kanibaka, si vitendo vizuri. Na vile vile mnakuja kuleta sasa mzigo mkubwa kule gerezani, watu wanakuwepo wengi, mwisho wa siku sasa inaonekana kwamba serikali inaonea raia wake, lakini kumbe kichocheo kikubwa sisi ni sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ni sisi kwa sisi.
Hakimu alikuwa mimi anijui na asingeweza kunijua mimi hakimu bila mimi kwenda kufunguliwa kesi pale. Na cha kumalizia ndugu za
Kabla haujamalizia, watu wanatufuatilia.
ndio,
Tunao watu wengi live, lakini tuko na Saidi Paranda yuko kwenye live chat. Agustine Manyasima anasema anatufuatilia kutokea Mwanza.
Mm.
Kwa faida ya wengi,
ndio, ndio,
maisha yakoje? Uko wapi? Unafanya nini sasa hivi?
ndio, ndio. Nashukuru Mungu niko hai mpaka sasa hivi, na sasa hivi niko na amani, niko na uhuru. Jua kwa sisi tuliotokea familia za kimaskini, ukiwa na amani ya moyo ni utajiri tosha, naweza nikasema hivyo, lakini bado maisha yangu haijakaa sawa kuweza kutengeza hata familia, na bado niko kwa rafiki yangu, bado sijapanga na bado sijapata kitu chochote cha kuweza kufanya.
Wakati ule uliwahi kutuhadithia kwamba hata maisha ya kwa rafiki yako wakati mwingine unajishtukia unaona si mazuri, kama sijapoteza kumbukumbu, maana karibu miaka 2 sasa.
Ndio, ndio, ndio,
Na hata yale mazingira rafiki yako hajajipata kihivyo, unalala sebuleni, lakini saa nyingine unashinda shemeji yupo, unahofia pengine asije kutokea yale yaliyotokea. Je, kuna mabadiliko yoyote?
Bado ni vile vile tu, mabadiliko. Nashukuru Mungu sana, yule shemeji yangu na yule kaka. Mungu tu, sina cha kuwalipa, lakini Mungu tu aweze kuwazidishia kwa hiki wanachokifanya, ni kitu kikubwa sana. Yaani si rahisi tu hivi mtu kuweza kukaa na mtu mkubwa kama mimi sebuleni na wana chumba kimoja na kuweza kunilisha mpaka sasa hivi.
Unatamani labda kwa mtu ambaye anakutizama, yes, ya, nimemtizama naona ameingiwa na zile hisia kali kama wa kiume, lakini anashindwa kustahamili, ndio maana na mimi maneno yananiisha.
Nini kifanyike?
Kitu nachoweza kutamani kwa sasa hivi, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, kuna watu wengi sana walijitokeza kuniahidi, lakini unajua mtu anaweza akakuahidi, lakini ikiwa sasa naye majukumu mengine anaweza akasahau. Kuna watu waliniahidi lakini watu wakasahau. Naomba ndugu zangu walioguswa na mkasa wangu waweze kunisapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa kile alichokuwa nacho, na mimi niweze kupata hata makazi yangu, niweze kupata chumba na mimi nikajihifadhi, niweze kupata hata msingi, niweze kuuza hata nguo za mitumba. Na imani kabisa nikiweza kupata hata balo mbili za mtumba naweza nikaanzia, kutokana na biashara na uzoefu nayo nishawahi kuifanya hapo kabla sijapata kesi, mpaka nakuja ndio chanzo cha biashara yenyewe kupata kesi.
Na watu wanakupataje sasa, kama mtu anataka kukupa msaada wake, kwa maana labda ana kazi anataka kukupa na chochote anataka kukusaidia ili kuweza kupata huo msingi ambao unadai kama utapata, unaweza kukuvusha kwa namna moja au nyingine, au chumba cha kwenda kuanza kupanga mwenyewe.
Unaweza ukanipata kwa namba ya simu 07 811
sifuri saba nane moja moja
07 811.
89
nane tisa
Ah, mwambie arudie tena 07 811.
07 811 89 723.
Mhm. Okay.
Irudie tena hiyo namba.
07 811 89
07 811 89
72 3.
72 3. Na jina linatokeaje?
Hii namba inatokea jina langu kabisa, Yasini Mohamed Ayubu au Yasini Ayubu.
Na mimi nilikuwa natamani kufahamu kitu kimoja.
Ndio,
Sasa hivi una miaka 27, yes, kama sijakosea.
ndio,
Umeshakuwa kijana na pengine si sheria, lakini unaweza kuwa na zile ashki za mwili tayari ulishapata mitihani mpaka ikakupeleka jela.
ndio, ndio.
Unamudu vipi? Au tayari una mwenzio ambaye mna malengo, labda maisha yakiwa sawa, tutaenda tutaishi hivi?
Hapana, sitaki niogope. Napenda sana niwe mwazi ili niwe huru. Kwa sasa sina, kutokana sina kwa sababu sina maisha. Yaani sina maisha sio kwa sina pumzi. Pumzi ndio maisha ya kwanza, lakini sina kile kitu cha kufanya nikaweza na mimi kujitengenezea kipato, lakini natamani sana nije kuwa na familia, manake sitaki nife kama baba yangu.
Sahihi.
Naweza kusema baba kafariki akiwa kaniacha mimi ni mtoto wa baba mmoja mama mmoja, niko peke yangu ambaye nina ndugu zangu wengine mama mmoja. Baba kafariki nikiwa kaniacha mimi peke yangu. Sasa na mimi natamani hata nikija kuondoka kwenye uso wa dunia nije kuacha familia. Natamani sana nije kupata familia.
Sawa, tumemsikiliza ndugu yetu hapo kwa mara nyingine tena akiwa amerejelea Katambuga kupitia Global TV akizungumza yale ambayo amepitia, lakini hapa kati hapa baada ya kufanyika ile interview na yeye aliweza kurudisha tabasamu kwa mtu aliyemrudishia tabasamu kumleta uraiani, lakini pia alitafutwa na mume wa tuseme na bosi wake na kumweleza kwamba anachokifanya kamuona kwenye media bla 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 na vitu vingine, na kwa sasa hivi bado hakuna kilichobadilika kwake, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuhofia kuanza upya, pengine labda hata tena ile ajira anaogopa nisije nikafanya kazi kule nilisingiziwa kubaka, huku naweza kusingiziwa wizi na vitu vingine kama hivyo. Anatamani kupata msingi wa biashara, ajiajiri mwenyewe, anatamani kutoka maisha yake kwa umri wake miaka 27 kuendelea kuishi kwenye sebule ya rafiki yake. Anasema ni Mungu tu anamwombea rafiki yake pamoja na mkewe Sababu wameonyesha ubinadamu wa hali ya juu, lakini yeye mwenyewe anatamani kutoka, walau wanasema Waswahili chumba cha giza. Lakini uko kwako, shuka ngumi, mto ngumi, lakini uko kwako mwenyewe unajua kwamba hapa nimelala na nimeamka. Yuko Dr. Damaki kutoka Song'wa Traditional Clinic anaendelea kufanya vizuri sana. Kila siku tunasema na kuimba kwa sababu tunataka wewe ambaye dokta amebeba jukumu la afya kuwa la kwake yeye uweze kuchangamkia fursa hii. Anatibu maradhi yote yanayotizamika kwenye darubini za kimaabara, yeye anayatibia vizuri sana na 100% dawa zake hazina madhara, kwa sababu asilimia hiyo hiyo 100 zimethibitishwa na mamlaka husika, na asilimia hiyo hiyo 100 zimetengenezwa kwa mitishamba, matunda pamoja na mimea. Mikoa yote ya Tanzania bara ziko ofisi za Song'wa Traditional Clinic, lakini anapatikana kule Zanzibari, anapatikana Muthiru Nairobi Kenya, Malawi, anapatikana Zambia, Pretoria South Africa, Lubumbashi Congo, pamoja Jerumani, bila kusahau Botswana. Ziko ofisi za Song'wa Traditional Clinic. Na tutaka kufanya ni kuendelea kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua tiba gani, namna gani unaweza kuepuka maradhi kadha wa kadha, dalili za maradhi yanayokusumbua. Maanake unaweza kuona vijidalili umevichukulia kawaida, kumbe ni ugonjwa ambao unahitaji tiba mama kabisa, ili usiweze kujirudia tena. Anazungumza kila siku kupitia Naam.
Jukumu lao. Bana, sisi tumesikia mkasa wa ndugu yetu Yasini, ameuzungumza kwa uzuri kabisa, lakini kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, basi ni vizuri kumshika mkono na kuweza kumvusha.
Kaulevevo amesema pole sana Yasini, taja tena namba. Nafikiri ile kuunganisha wengi wameshindwa kuipata vizuri. Kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, Yasini, si uko WhatsApp eh?
Andika
81 189
189 723 Na jina linatokea hivyo hivyo Yasini.
723.
Anapatikana WhatsApp, anapatikana kawaida. Kwa hiyo kama upo Dar es Salaam au uko mkoani, namba yake inaanzia na 0781 189, unaweza kaanza na unaipata pia WhatsApp. Lakini kama upo nje unaanza na 255 0 255 781 189 723 ndio namba ya kuweza kumshika mkono Yasini ili aweze kuvuka kwenye mapito ambayo anaendelea kupitia kwenye maisha yake baada ya kutoka gerezani kwa kufungwa kwa kusingiziwa kumbaka bosi, mke wa bosi wake.
Sawa, sisi tunamaliza.
Tumemaliza bana.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii taarifa ya ndugu yetu MC Pilipili inaendelea kutusikitisha baada ya kuthibitika kwamba aliuawa. Familia imezungumza, lakini haikuwa rafiki. Tulikuwa tuanze na sauti ya kamanda wa polisi akithibitisha kwamba amekutwa kweli na majeraha ya kupigwa lakini wakati huo huo rafiki yake ambaye aliweza kumuokota aliweza kuthibitisha pia na yeye alimuona rafiki yake akishushwa na gari, yani kama watekeleza tukio waliamua kumpeleka sehemu ambayo ataonekana, wakamshusha, na walipomshusha alikuwa bado yuko hai, na kwa maelezo ya mtu wa karibu akasema kwamba aliomba maji ya kunywa, mtu ambaye alikuwa naye karibu wakati huo, mpaka baadaye katika harakati za kumuokoa maisha yake, basi akaitika wito wake.
Mwilini.
Ni vitu ambavyo vinaumiza kwa sababu hujui baadaye, hujui nini kitaendelea. Tunatoa pole kwa familia yote ambayo imeguswa na changamoto hii.